Huu ni mwendelezo wa wiki iliyopita hii.
Mwalimu Yusufu, yani wiki iliyopita kaenda, sasa hivi kawa mtaalamu kabisa, ana poda yake anatembea nayo. I'm so proud of you, Mwalimu Yusufu. Now at least you are happy.
Bwana, yes.
Eh?
Wiki iliyopita tulikuwa tunatafuta mguu kwa ajili ya Mwalimu Yusufu kutokana na changamoto ambazo alizipata, na kupitia WazeeWaMbanga
Eh. Ah, Bize. Bize. Bize, Mwalimu Yusufu kawa mtaalamu sana.
akafunguka stori yake kuhusiana na ajali ambayo aliipata, I mean changamoto ambazo alizipata mpaka akatwa mguu. Haikuwa ajali, ilikuwa ni maradhi.
Maradhi.
So baada ya yale maradhi alipokatwa mguu ikawa ni changamoto kwake. Kwa hiyo kupitia WazeeWaMbanga wiki iliyopita tuka raise hii issue kwa Watanzania.
Watanzania.
Mwisho wa siku Watanzania wakasababisha tumepata, ingawa bado tunadaiwa shilingi 200,000, si haba.
Si haba.
Lakini mguu umeshapatikana kama huo.
Watanzania waliamua kuongea, wakasema hapana, WazeeWaMbanga sisi ni wakina nani?
Sisi ni wakina nani wa kupinga?
Mlete hoja mezani. Na hii ndio siku zote nasemaga Sudi, umbea wenye faida ndio huu. Imagine mwalimu ni shabiki yetu mkubwa sana wa WazeeWaMbanga. Kwa hiyo kama shabiki yetu akasema hapana, tukuonyeshe kama umbea unalipa. Hii ndio faida mojawapo ya kuwa umbea unalipa.
True.
Ehe, nataka nione utaalamu wako, nataka nione utaalamu wako. Ah, Mwalimu Yusufu umetisha.
Inashuka eh?
Ah, nishajua Yusufu. Sasa ndo nimeelewa sasa hivi. Ile ikamba ndo nimeelewa sasa hivi. Kamba ndani yenyewe inatoka hii.
Kwa hapo tayari hapo.
Bado
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika somo la IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
mpaka ikiingia hii ndio inakuwa vizuri. Namba tayari imeshaonekana hiyo. Ambacho kinaonekana hicho. Ah.
Kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo
Hapa lazima uweke kama unasimama ubaoni pale Mwalimu Yusufu.
wengi wameajiriwa
Tuanze kufundisha siku ujinga.
Bwana
Makofi. Mwalimu Yusufu ubao ule pale.
fresh.
Ubao ule pale nataka usogee pale kama usimame kidogo ubaoni.
Na unatembea fresh.
computer application, pamoja na video
Mazoezi tu bado.
Okay.
production maalum kwa vijana
Haya, tupo ubaoni hapo.
Tupo ubaoni.
Good morning sir.
Good morning teacher.
Good morning, how are you?
Ah!
We are fine.
Hauwezi kujua kabisa. Ase, congratulations.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa Mwalimu Yusufu.
Congratulations ndugu yangu. Aiya.
Yes. Sisi tumefurahi, tumefurahishwa na wewe kwa kushiriki na Mwalimu Yusufu kwa kushiriki na WazeeWaMbanga namna hii hapa hii.
Huwezi kuamini.
Tumeweza.
Tumeweza. Kwa mara ya kwanza tunaandika historia ndani ya taifa hili.
Yes.
Narudia tena. Fanya umbea wenye manufaa.
Ndio.
Watu wafurahi, lakini rudisha kwa jamii. Hichi ndio tulichokifanya sisi. Utofauti wetu sisi Afrika ni huu.
Yes.
Tunafanya umbea wenye tija, tunarudisha kwa jamii. Mwalimu amerudi shuleni, watoto wanaenda kuelimika na yeye aendelea kufanya shughuli zake.
Ndio.
I'm so proud of you.
Wazee wa Mbanga TV show namba 1.
I'm so proud of you.
Una neno gani la kusema Mwalimu Yusufu?
What I can say is now to find the Ministry of Education, Ndalichako, in order to support my knowledge and to get employment.
Yes.
Yeah.
Na mama Ndalichako alishindwi hivi.
Yeah.
Ashindwi hivi. Kama sisi tumeshapiga hatua.
And my mother Umi Mwalimu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Una neno gani kwao?
I need a support. I need a support. I need employment, of course. I need employment.
Kilichobaki sasa hivi.
Yeah. So let us to find her.